Mwana, pole na mchezo.
Asante.
Umeshinda goli 5, hii ni mara ya pili mnawafunga Yanga. Unaionaje timu ya Yanga?
Timu ya Yanga timu nzuri, ila mimi naamini huu ndo msimu wao wa kwanza kwenye ligi kuu, kwa hiyo wasitegemee kuwa waje tu, yani kwamba waende moja kwa moja. Lazima timu imepanda ligi kuu, kwa hiyo lazima uiunde ikae vizuri, wasajili vizuri, ndio kwa matarajio hapa ndo wanaanza kupanga matarajio sasa kutafuta ubingwa.
Kama captain wa Simba, ligi unaionaje?
Ligi ni nzuri, ina changamoto nyingi sana, umenielewa? Kwa sababu ukiangalia mdhamini ni mmoja, ukiangalia timu zinasafiri kwenda mikoani, alafu isitoshe kwamba mtu anasafiri kwenda mkoani kama Kigoma, alafu unaenda Kigoma baada ya siku 3 unacheza tena mechi. Kwa hiyo ugumu wenyewe ndio unapoanzia hapo. Umeona? Inabidi uwe ukipocheza mechi kule, siku huo urudi zako uje kukaa siku 3 ufanye mazoezi, siku moja, siku ya pili ucheze mechi. Yeah.
Kwa hiyo ni changamoto.
Changamoto pia kubwa.
Unahisi kitu gani kifanyike?
Mimi naamini ligi ya wanawake ina mwamko mkubwa, waongezeke wadhamini ili tuitengeneze timu ya taifa iliyokuwa bora. Naamini inapokuwa ligi nzuri, hata kocha ya timu ya taifa anakuwa ana advantage kubwa sana kuitengeneza timu.
Ukiondoa JKT, nyie Simba naona mnaonekana ndo mna kiwango kizuri chini ya JKT. Kuna mikakati yoyote huwa mnatengeneza kwa ajili ya kuwashusha wale?
Yeah, sisi tunaitengeneza timu si kwa sasa, tunaitengeneza timu kwa ajili ya baadaye. Umenielewa? Mimi naamini sasa hivi mwalimu anazidi kuitengeneza timu, watu bado wanazidi kuzoeana. Mimi naamini Simba itakuwa Simba bora zaidi, kama Simba ya kiume.
Kwa mwakani mnaweza mkachukua ubingwa au mwaka huu?
Tena tuna asilimia kubwa sana, labda mwaka huu tumeteleza kidogo tu. Mimi naamini hata nyinyi mnaona, lakini kwa mwakani tuna asilimia kubwa sana. Yeah.
Shukrani.
Asante.
Nimekubali.
Sema ali.
Sema wanatumika sana. Yule anapiga bunduki ba mdogo. Huyo Isa mimi huyo labda tu atoe. Ah, yule demo anapiga mibunduki yule.
Kapiga picha nzuri. Kapiga picha nzuri sana.
Mmoja anashangilia jamani.
Ah, bora. Walifungwa 7-0.
7-0 ilikuwa.
Leo 5-1.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.